Mungu akubariki sana mtazamaji wangu. Kama nilivyowaambia kwamba tunapanda mlimani siku 3 kwa ajili ya kuombea mahitaji yenu haya ambayo tumeyapokea kwenu ili kuyapeleka kwa Mungu. Humu nimebeba shida za watu, matatizo yao, nampelekea Mungu aliye juu aliyenituma ili aweze kusema nami kuhusu watu. Nilizaliwa kwa ajili ya kazi hii, alisema nimekuinua ili uinue watu. Kwa hiyo weka imani yako imara sana juu ya jambo hili la utukufu, kwamba nabii wa Mungu hatashuka kutoka mlimani bila majibu yetu. Hii ni kweli. Yako madaftari humu tulioandika mahitaji yenu mbalimbali, kama unavyoona, yote haya ni yale ambayo mliniambia niwaletee kwa Mungu hapa mlimani. Yako mengi kweli kweli, kama mnavyoona, tuna nyenyekea mbele za Mungu kwamba kuna watu wana matatizo ambayo dunia imeshindwa kuyatatua. Hii ni laptop. Kuna maelfu na maelfu ya mahitaji ya watu yameseviwa humu na nakwenda kuyasoma mbele za Mungu. Kwa nini nimebeba vitu hivi? Ni kwa sababu Mungu akiniambia juu yako, nitasoma jina lako na kuandika unabii. Baada ya siku 3 nitakaposhuka kutoka mlimani, nitalitaja jina lako na nitakwambia yale Mungu aliyoniambia kuhusu wewe. Usivunjike moyo. Dunia imekukataa, lakini Mungu amekukubali. Ananingojea huko, nipeleke shida zako kwake. Mungu alimwambia Abimeleki, tuma watu uende kwa Ibrahim mtumishi wangu, kwa kuwa yeye ni nabii, akikuombea utaishi. Mungu alimwambia Kornelio atume watu waende Yafa wakamwite Petro, kwa sababu kupitia Petro nyumba ya Kornelio itaokolewa. Umetuma mahitaji yako kwa nabii, ninakwenda kwa Mungu. Nitakaa kwenye msitu huu katika utulivu, nikimlilia Mungu wa mbinguni, nikimwambia Mungu abariki watu hawa, sema na mimi juu yao, na hakika Mungu ataniongelesha, atasema na mimi, ataongea na mimi, na mimi nitaongea na nyinyi yale ambayo Mungu aliniambia. Biblia inasema Musa Alienda kuongea na Mungu mlimani na alikuja akawaambia watu yale Mungu aliyomwambia kutoka mlimani. Basi sasa kila mtu anayenitazama, endelea kutuma mahitaji yako kwenye namba 0742 14 14 14. Leo ni siku yangu ya kwanza. Majina yako, mahitaji yako yatapokelewa na wahudumu watayaleta mlimani ili uungane na hawa maelfu kwa makumi elfu na kwenda kuomba kwa ajili yao. Mlima huu ni Mungu alinisemesha. Tazame ulivyo mkubwa kote kule, ni mlima mkubwa kabisa. Kamera zitakuonyesha ule mlima uone, na kule juu kabisa ndiko ambako tunaelekea. Naelekea kule juu kabisa kileleni ambako nitakwenda kuongea na Mungu kwa ajili yako. Niombee na mimi nakuombea. Niombee nifike salama pale. Mungu atasikia maombi yako kama ambavyo atasikia maombi yangu. Usiache kutuma sadaka kwenye namba 0742 14 14 14. Ni sadaka ya kupandia mlima. Itume kwa namba hiyo na Mungu atakufungulia milango kutoka juu ya mlima huu. Amenipa mamlaka ya kutatua matatizo ambayo dunia ilishindwa kuyatatua kabisa kwenye maisha yako. Yale mambo magumu yaliyowaua wengi katika ukoo wako hayatakuua wewe, kwa sababu Mungu aliyenituma ana uwezo wa kufanya mambo makuu. Mungu akubariki sana. Naendelea kupanda mlima, endelea kuomba huko nyumbani, usikae bure ukasema nabii ameenda kuniombea. Biblia inasema ombeni mtapewa. Unapoomba huko nyumbani kwa siku 3 juu ya shida hizi, ukiniombea kwamba Mungu nabii amepeleka shida zetu kule, naomba shida zangu zikatatuliwe, basi Mungu akisikia maombi yako atakuja kuongea na mimi juu yako, kama alivyomwambia Isaya akasema, Hezekia ameomba, nenda kampe majibu. Na wewe ukiomba, Mungu atanituma kuleta majibu kwako. Mungu akubariki. Twende pamoja, twende pamoja, usizimie moyo. Tunafika pale kileleni muda sio mrefu sana. Iko nguvu kubwa ya Mungu itakayotusimamia sana huku juu mlimani. Mungu atendee mema, Mungu abariki kabisa, na haki ya Mungu itasimama na ninyi. Asante sana, asante sana.